Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani kwa Allah kutujalia siku ya leo kuwa pamoja katika jambo hili kubwa, katika mambo makubwa. Hili ni kubwa zaidi, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotushtaki sisi kwa Mwenyezi Mungu akasema, waqala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume alitushtaki akasema, ewe Mola wangu, hakika ya ummati wangu, ummati Muhammadi, watakuja kuifanya Qur'ani kama kitu kisichokuwa na thamani. Na ndiyo yaliyoko sasa. Qur'ani haipewi hadhi yake, wasomaji wa Qur'ani wanadharauliwa. Maanake kama si dharau, jambo hili mama nitaka kuniliza hapa, si la kutushinda kwa Waislamu tuliokuweko Zanzibar hii kuweza kulisimamia, na uwezo tunao, lakini watu wanaangalia katika mambo mengine zaidi, lakini mambo ya Qur'ani mara nyingi yamekuwa yamewekwa mwisho mwisho. Sasa Mtume alitushtaki, waqala rasulu ya rabbi, e Mola wangu, hakika ya ummati wangu watakuja kuidharau Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu anamwambia fala wa rabbik, na apa kwa jina lako Muhammad, la yu'minuna, na apa kwa jina la Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawatakuamini hao, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao kwa mambo atakayohitalifiana. Ina maana sisi masuala yetu yote, maisha, kila kitu basi ni Qur'ani al-Karim. Leo hapa tupo kwa ajili ya Qur'ani, leo hapa inapewa hadhi Qur'ani, lakini wafadhili wanakuwa wanatoka mbio kule na kule. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kulifadhili jambo hili, tuitikeni amina inshallah. Mama amejitahidi, anajitolea miaka na miaka, akasema kaanza na watoto wawili watatu, mpaka sasa anatamani awape 50, 100, hata milioni, lakini uwezo umekuwa mdogo na linatangazwa na jambo liko wazi. Lakini nashukuru ofisi ya Mufti, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kupitia katibu mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume, aliponieleza jambo hili nikamwambia Sheikh Khalid, mimi naiunga mkono ofisi ya Mufti, naunga mkono ZBC kwa jambo hili, na waunga mkono vijana wote ambao wanajitahidi katika chemsha bongo hizi za kuweza kuweka akili zao sawa. Na mashallah tuna vipaji vingi hapa Zanzibar, lakini tatizo uwezeshaji. Kwa hiyo mimi leo nimechangia na mimi mchango wangu mdogo katika jambo hili kuweza kuwasaidia wafadhili wetu pale ambapo wamefikia. Lakini kuanzia mwakani jambo hili insha Allah mimi nalibeba rasmi. Kuanzia mwakani mapema tunataka tupate angalau sasa hivi ni 50, lakini tupate kuanzia 150 basi watu au zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu akitujalia kuanzia mwakani, hii ahadi yangu Mwenyezi Mungu atajalia mpaka nitaondoka duniani nitalifanya hili, na tutatenga kuanzia kima cha milioni 7 na kuendelea, ili zawadi zipatikane at least na sisi tuwe tumechangia. Tusemeni amina inshallah. Wallahi uwezo tunao na tumehamasika sana katika hili. Ikiwa tuna uwezo wa kununua vitu vya thamani, vitu vya kila namna, unashindwa kununua kitu cha thamani zaidi kuliko vitu vyote ambavyo ni Qur'an al-Karim, ambayo itakuweka huru na itakufanya wewe uwe safi. Leo tunarogwa kila siku, lazima niseme na huku Sheikh Ali, pigwa uchawi kila siku. Lakini Mtume anasemaje? Sadaka inaondosha hasadi, sadaka inaondosha sihiri, sadaka inakuepusha na majanga na mabalaa mbalimbali. Na sadaka nzuri ni kuwapa watu wa Qur'ani hawa vijana wetu. Wallahi nimetaka kulia, lakini Mwenyezi Mungu atajalia jambo hili nitalisimamia. Mara hii tumetoa kidogo, lakini kuanzia mwakani mimi kama Salum Mardhia binafsi nitatoa kuanzia milioni 7 na kuendelea, yani haishuki chini ya milioni 7, ili jambo hili tulibebe kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na katibu wetu, katibu mtendaji wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, atufanyie wepesi, tuithamini Qur'ani, na vijana msife moyo. Inshallah jitahidini sana sana sana. Haya ndio mambo ya kuhifadhi na haya ndio mambo ya kufanya.
Yale mambo mengine yale ni mabaya tu yawache. Siku moja Sheikh Khalid pale mtaani kwetu asubuhi, nimemkuta kijana mdogo sana ametia mswaki katika mdomo nje. Sasa natoka na mtizamo yule kijana anafanya yo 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 yo, mimi nikaogopa, nikajua labda keshapatwa na mashaitani. Nikaanza kumsomea ruqya, nimemwekea mkono, ananiambia ustazi vipi? Naambia unaumwa wewe? Ananiambia hapana, mistari hiyo ya Juma Nature. Sasa watu wanahifadhi mistari wanaacha Qur'ani. Nyinyi hifadhini mistari ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo leo ndio ya kwako wewe, itumie vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kuona nikaja watu wa ZBC wakanialika na mimi nikaja mwaka jana hapa nikawa mgeni rasmi katika shughuli hii. Na mimi nikachukua ahadi kwamba basi jambo hili tutaendelea kushauriana, kupeana miongozo, na nashukuru kweli kwamba Bisaada na wengine mara kwa mara tunakuja kushauriana jambo hili. Lakini huwa namtoa hofu na ambaye litakwenda hilo, usiwe na wasiwasi, jambo la Mungu halikwami. Alhamdulillah mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Na leo jana nikamwambia Sheikh Salum kwamba kesho kuna kipindi kule, hebu naomba tuende katika kile kipindi. Alhamdulillah, na tumekuja tukamuuliza Bisaada hapa, hawa watoto tumewatayarishia nini katika zawadi zao? Akatueleza, sijui humu katika bahasha mna kitu gani, na tumeambiwa wanafunzi waliokuwepo hapa ni 50. Watu wengi waliojibu, lakini 50 ndio waliochaguliwa. Sasa shekhe tukamwambia kwamba kila kilichokuwemo humu hawa 50 aongeze 20 20 kwa wote hawa waliokuwemo. Kilichokuwemo humu hatukijui, lakini aongeze 20 20. Kwa hivyo kama mna 10,000 iongezwe 20, kama mna 20 ziongezwe 20, kama mna 30 ziongezwe 20, sijui. Na hilo limekubalika, na tayari shilingi milioni 1 imeshatolewa kwa ajili ya kuchangia kila 20 20 jalizwa. Kwa hiyo na mwakani yeye amechukua ahadi. Jambo hili nadhani sisi tuna kila sababu sasa bora tushirikiane. Ofisi ya Mufti tulibebe hili, tulibebe kwa kushirikiana na wenzetu hawa na wafadhili mbalimbali. Hatuwezi tukaona watu wanafadhili mambo watu zaidi ya 100, 200, 100, tena mabonanza. Ati Ramadhani hii kuna mabonanza, wakati kuna kumi la mwisho Lailatul Qadri.